Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chuo chetu kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1991 na tumepewa majukumu makubwa matatu. Jukumu kubwa la kwanza ni kutoa elimu na mafunzo yanayohusu bahari, lakini pia tunatoa kwa maana ya ubaharia, lakini pia tunatoa elimu na mafunzo yanayohusu bahari yanayohusiana na mambo ya bahari kwa ujumla wake. Kwa upande wa ubaharia na wanawake kwa ujumla, katika sekta hii sekta ya bahari imekuwa inajulikana kama sekta ya wanaume, nasema male dominated sector. Hiyo ni kutokea enzi na enzi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwanza kabisa, wakati huo mwanzoni, wakati meli zimeanza kutengenezwa, ilikuwa ni haso sana, kwamba ilikuwa ni kazi ngumu inaonekana, ambayo si kwa ajili ya wanawake. Kwa nini ngumu? Meli zilikuwa zikitoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zilikuwa zinatumia muda mrefu sana kutokana na teknolojia ya kipindi kile. Sasa mtu anafikiri hivi, mtoto wangu wa kike anaingia kwenye meli imejaa wanaume, yeye mwanamke peke yake, inakuwaje? Miezi 6 hamjaona nchi kavu. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba ni pagumu kidogo, lakini na wanaume nao walikuwa wanajiona kwamba hapa kuna maeneo ambayo huwa wanasema sisi hatutaki wanawake hapa. Hata huko utotoni kwenye kucheza, ukisogea mtoto wa kike kwenye wanaume, wanaume wanasema wewe bwana, wewe sio mahali pako hapa. Lakini fursa zipo. Leo hii kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea. Mabadiliko ya kiteknolojia, maendeleo ya kiteknolojia yamesababisha kwanza, vipo vyombo ambavyo vinabeba abiria vya masafa mafupi, lakini pili, hata vile vyombo vinavyoenda masafa marefu, kutokana na teknolojia ilivyokuwa, hazichukui muda mrefu kama ilivyokuwa zamani kutoka poti moja kwenda poti nyingine. Na mabadiliko haya tunayaona taratibu, yanaenda taratibu sana. Lakini tunaona kuna mabadiliko. Yanaenda taratibu, lakini mabadiliko yapo. Leo hii kuna vijana ambao tunawasomesha hapa, ni wachache, yes, hawazidi 1% ni wa kike na wameingia katika ubaharia zaidi, yani moja kwa moja katika ubaharia. Wengine kwa asilimia kubwa kubwa wapo ambao wako kwenye mambo ya shipping logistics, ila kwenye ubaharia pase hawazidi 1%, na hao tunawaona jinsi ambavyo wako committed na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi leo ukiniuliza, sioni sababu ya mtoto wa kike kwa nini asiingie katika ubaharia. Challenges bado zipo. Yaani kukutana na challenges kwenye hilo eneo zipo, ni kama ambavyo wanawake wengi tunakutana na challenges katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo zipo challenges kutokana na hali tu halisi dunia ilivyokuwa na ilivyokuwa imezoeleka, wanaume zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo zipo na zinatatuliwa. Tunaendelea kuzungumza, tunafanya program za kuzungumza na watoto wote wa kike kwa wa kiume kwenye shule za sekondari, tukiwaeleza ubaharia ni kitu gani na faida na hasara. Kwa hiyo vijana wengi zaidi tunatumaini siku zinavyokwenda wa kike pia watakuwa na interest ya kuingia kwenye ubaharia na wataweza kufanya vizuri, kwa sababu mazingira yanatengenezwa. Kuna mkataba wa kimataifa unazungumzia hali bora za mabaharia, ni kwamba hawana vyeti vinavyokubalika. Lengo la kuwa na taasisi kama ya kwetu ni kuwafanya kutengeneza rasilimali watu ambao itakubalika katika maeneo yote. Sasa tumepata huu mradi wa Eacop au mradi wa bomba la mafuta la kutokea Uganda mpaka Hoima. Kwenye huu mradi, ili bomba linatarajiwa kupita kwenye maeneo kadha wa kadha. Lakini mbali na mradi huu wa bomba la mafuta, tunachimba gesi katika nchi yetu, na sio kitu cha siku moja. Lengo kubwa la hii kozi ni kutengeneza rasilimali watu, tupate Watanzania ambao watakuwa na vigezo vinavyokubalika kimataifa Waweze kufanya kazi kwenye hii miradi ambayo inahusiana na mafuta na gesi ambayo mingi inahusisha pia kupita katika bahari. Pia kusogeza huduma kwa wananchi walio katika kanda nyingine za nchi yetu. Moja, tayari tumepata hati kule Simiyu. Tunategemea kutengeneza tawi Simiyu. Lakini pia tunaendelea na utaratibu, tunakaribia naamini kupata hati ya ardhi pia kule Mwanza. Kwa hiyo tutakuwa na tawi pia Mwanza ili kusogeza huduma karibu na wateja. Lakini tunafanya katika shughuli zetu tunazoendelea kuzifanya kwa sasa, tunafanya kampeni kubwa, naita kampeni la kwa maana ya uelimishaji kuhusiana na ubaharia hasa ni nini. Na tumeona mabadiliko pia. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 1500, mwaka huu tumekuwa ambao ndio wanamalizia kufanya mitihani, tumekuwa na wanafunzi jumla wanafunzi tunasema wanafunzi wangapi? Wanafunzi 3050. Hii yote ni kwa sababu ya kutambua kwamba hii habari ya uchumi wa bluu imeibua Watanzania kuona kumbe kuna kitu kwenye maji, kumbe kuna opportunities. Kuna wazazi ambao wamekuwa wakikataza vijana wao kuja huku. Kwa hiyo katika uelimishaji tunaofanya, wazazi nao wanaelewa, walezi wanaelewa, wanawaacha vijana wanakuja. Kuna vijana walikuwa hawaelewi, leo wanaelewa wenyewe, wanatafuta. Anasema mimi siendi kwingine kokote, nataka lazima. Mzazi anakuja anasema mtoto hapa naomba apate hii nafasi kwa sababu hataki kwenda pengine popote, anataka yeye afanye kwenye upande huu wa maritime, masuala ya bahari. Kwa hiyo tunaona mwamko unaendelea kukua katika kutambua opportunities au fursa zilizoko katika fani hizi za ubaharia.
Tuna maonyesho pia.
Kwa watoto wa kike, kikubwa ninachoweza kuwaambia ni ukiwa na ndoto yako usije ukakubali kuiachia kirahisi. Ndoto yoyote ulionayo, na fursa zipo. Fursa zipo kwa ajili ya wote, watoto wa kike kwa wa kiume. Na huko nyuma wapo ambao wangeweza kuwa wameumia kwa maana ya wakiwa watoto wa kike au wanawake kwa kukosa fursa, lakini sio leo. Leo tuna watetezi wengi sana ambao wanatazama haki ya watoto wa kike kuwa katika maeneo mbalimbali, ikiwemo hata hili la ubaharia ambalo huko nyuma halikuwa na mtetezi yeyote. Hakuna mtu alikuwa anaweza akakushauri uende kwenye ubaharia ukiwa wewe ni mtoto wa kike. Kwa hiyo rai yangu kwa watoto wa kike ni kwamba mnapopata fursa mzitumie sawasawa. Wengi wetu tunapopata fursa tunajikuta tunachezea zile fursa au tunaziachia kwa kujidharau au kwa kuona wengine wanatudharau. Tusikubali yeyote kuturudisha nyuma. Unapokuwa na lengo lako, shikilia na ufanye kwa bidii.